AM Online TV.
Mimi ndio fundi wa eneo hili, na kama mnavyoona huu mnara mimi ndio umeanza kuanzia chini mpaka umefika hatua hii. Na hii si mara ya kwanza kusimamishwa na hawa jamaa ambao wamezuia kwamba hili ni eneo lao. Ina maana wanasema sisi tusiendelee na kazi, tusifanye kitu chochote, na tukiendelea watamwaga damu kwa njia yoyote yani. Sasa sisi hatuwezi kumwaga damu pasipo ya kujua changamoto za hapa, kwa sababu yeye alikuwa azungumze na mzee Ame ambaye ndio mwenyeji wa eneo hili. Sisi hapa tumeletwa kama mafundi. Sasa tunapokuwa tunaanza kutishiana amani, ni vitu vingine ambavyo viko nje ya uwezo wetu. Sasa kama kunakuwa na lolote, alikuwa anatakiwa azungumze na wanakijiji wa hapa, sio sisi.
Leo sio ya kwanza. Leo sio ya kwanza. Leo nadhani sijui ya nne au ya tano. Tukio lilivyotokea hili, mimi kwanza sipo hapa. Mimi niko Tanzania bara. Hapa kuna ndugu yangu anaishi. Sawa? Kwa hiyo lilivyotokea hili tatizo sikuelezwa na wala sijui. Imesimama huu mnara huu, amepita msamaria mwema tu. Hata huyu ambaye wanamtumia ambaye hana ruhusa kuruhusiwa hapa ujenzi hakuniambia mimi. Nikamwambia mimi option yangu ya kwanza, kwa sababu hamkuniambia, ningeomba uondoke huu mnara na kisima chake uondoke. Lakini nikafikiria mimi ni binadamu, nikasema basi kwa sababu gharama ya mnara ni mdogo kuliko ya kisima, waondoe mnara usogee pale, hicho kisima kibaki, kwa sababu kipo chini, hakina shida. Hizi ni hasira. Leo nimekuja kwa sababu unaona hamnielewi, na nimekuja hapa nashangaa haya mambo yanachukuliwa, yani yanatengenezwaje? Halafu nyinyi watu wa serikali, mimi nasema ni nyinyi manispaa ndio mnaofanya fitna hii. Hii fitna ni ya kwenu, kwa sababu nishakuja kuripoti, hamchukui hatua. Lakini je, niwaulize na hawa wanakijiji, ingekuwa mbele ya nyumba yako au ndani ya eneo lako ungekubali hivi hivi?
Jina langu naitwa Ame Maisha Hamisi. Baada ya kutayarishwa ujenzi huu, jambo la mwanzo aliitwa Bwana Hamisi, Hamisi nani? Bwana Hamisi Ali Hamisi. Nikamwita mimi binafsi yangu nikamuuliza kuhusu swala hili kabla ya ujenzi kuendelea. Je, bwana we, hapa pataka kuja swala fulani hapa. Kwa hivyo nakuwa taarifa rasmi katika eneo hili hapa langu mimi. Je, mpaka wa kiwanja hichi hebu tuhakikishie ni wapi? Akanambia Bwana Hamisi kuwa unaliona jiwe lile pale? Nikamwambia naliona. Akanambia basi jiwe lile lisiguswe, sababu jiwe lile ndilo alama ya mpaka wa kiwanja chetu sisi huku. Nikamwambia. Kwa hivyo huyu bwana akamlaumu sana.
AM Online TV.